Bwana, inakuwa ni aje wanangu Bongo 24 the house for exclusive interviews. Nimekuja kupiga story na ABI Kubanga bwana. Mara baada ya kuona zile video clip ambazo zimeonekana kule uwanjani katika mashindano ya Samia Cup kati ya Harmonize na Kajala kuweza kukumbatiana. Nikasema nije nizungumze na ABI Kubanga kwa sababu ni mtu karibu wa Konde Gang na Harmonize pia, watuambie pengine kuna kitu kinachoendelea hatujui, tupata kukijua hapa kupitia Bongo 24. Inakuwaje ndugu yangu?
Hayo kitu, mambo vipi mzee?
Safi kabisa, kwema.
Alhamdulillah, lete habari.
Habari za mfungo kwanza.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu bana, tunaendelea kupambana na somo yetu. Ya bado ni chungu cha 23 leo. Mungu ni mwema. Tunamaliza mfungo ya.
ABI Kubanga bwana, mimi kilichonileta ni mara baada ya kuona video clip. Na uzuri nilihusika kushuti kwa sababu nilikuwepo pale. Niliona kitendo kilichotokea kati ya Harmonize na Kajala kukumbatiana. Nataka maneno yako kwenye hili ndugu yangu.
Sio kitu kibaya. Sio kitu kibaya, lakini mwisho wa siku tumeona nguvu yao, yani tumeona impact ya Harmonize na Kajala. Yani inaonekana wale wana upepo mmoja wa hatari sana. Yani bondi yao Mwenyezi Mungu namna ambavyo ameitengeneza sijawahi kuona ndugu yangu, umeshanielewa. Haijalishi kwenye positive ama negative. Yani kile kitendo cha Harmonize kumfuata Kajala tu, Insta imechafuka. Kila sehemu inazungumziwa hiyo issue. Umeshanielewa. Kwa hiyo inaonekana kabisa namna gani penzi yao, penzi kapo yao ilivyokuwa na nguvu. Umeshanielewa? Ya, kwa hiyo sisi kama mashabiki wa Konde Gang, sidhani kama kuna shabiki wa Konde Gang apende kapo ya Harmonize na Kajala. Umeshanielewa? Tunatamani itokee, sio sisi tu mashabiki, hata Kajala mwenyewe anapenda hiyo kapo, anatamani hicho kitu kirudie. Kinachosababisha ni vitu vidogo tu, labda maneno ya watu, labda mwanae sometimes akiangalia na nini, umeshanielewa? Ya, lakini kiukweli kabisa ukiangalia Kajala pia anampenda Harmonize. Umeona hata jana ile ni kuna nitoe fulani hivi alivyokuwa anaitoa, lakini unaona kabisa kwamba da good smile unaiona kabisa, feeling ya mtu unaijua bana, unajua ya. Kwa hiyo tumeona kabisa ni kitu kikubwa, lakini pia watu naona wanaongeongea kuhusu Konde, kuhusu bana Konde kama anajishobokesha na nini na nini. Konde sisi tushamzoea kwenye hivyo vitu, umeshanielewa. Tushapiga kelele mpaka mwisho wa siku tumeona kumbe jamaa ana vitu viwili, kuna muda anaishi kama Harmonize, kuna muda anaishi kama Rajabu. Umeshanielewa. Ingawa kuna muda anapoishi kama Rajabu anakosea matendo fulani, kwa sababu brand ni kitu cha msingi sana. Kuna muda sina tuma kama mashabiki kuona anavyokuwa anawafuatafuata watu, unaona wewe ndo msanii ambaye una trend sasa hivi, wewe ndo namba 1 Tanzania. Umeshanielewa. Unakuwaje cheap? Unakuwaje unawafuatafuata hao wakati wao umewazidi kila kitu, unawazidi ustaa, unawazidi nyota, unawazidi pesa, unawazidi kila kitu. Inakuwaje unawafuatafuata? Lakini mwisho wa siku yule jamaa anaonekana tu moyo wake namna, yani ni moyo wa kusamehe, ni moyo fulani hivi wa love, umeshanielewa. Ingawa si mashabiki natuuma kwenye upande wa brand, yani tukimwangalia Harmonize tunaona anastahili kwenda pale, lakini anavyoenda pale anaenda kama Rajabu. Umeshanielewa. Kwa hiyo sawa, sio kitu kibaya.
Kwa mujibu wa watu wa story wanasema kwamba Harmonize mara ya kwanza aliwapita, lakini Lamata ndo alisema bwana, nyinyi wote familia zangu inabidi msalimiane.
Sio Lamata tu, hata Juma Lokole pia alienda akamshika mkono Harmonize, pamoja na kwamba siku ile ameshika bango. Umeshanielewa? Lakini
Kuvunja bango sio.
anasema Kajala amesema hataki shobo. Umenielewa? Kashika lile bango, lakini jana kaenda kushika mkono Harmonize. Jua watu wanakuwa wanaongea vitu kwa mtandaoni, tumeshanielewa. Lakini ukija ukutana na Harmonize ndugu yangu, kwanza Harmonize anatisha. Kwanza anawaka. Yaani kwanza ukimwangalia unajua kabisa yes, huyu ni star. Lazima shobo zitakuwepo tu. Kwa hiyo ile kapo hakuna mtu ambaye hapendi. Lamata anapenda ile kapo. Inatokea tu kwaro za kawaida za kibinadamu, umeshanielewa. Mimi mwenyewe napenda ile kapo. Kila mtu anapenda ile kapo kwa sababu ni kapo ambayo inachangamsha game, umeshanielewa. Mitandao inakuwa iko busy, mtu unasikia furaha kuingia mtandaoni, kutumia bando lako una enjoy, umeshanielewa. Lakini sasa hivi unaenda mtandaoni, basi unabidi uingie tu, lakini unakuwa bored. Yeah.
Kuna namna pale imeonekana kidogo Paula kama kuchukizwa na swala bwana.
Paula ni kweli, Paula anachukizwa na hakuna asiyejua kwamba yeye ndo anatia nguvu sana ya kusababisha hiki kitu kisiendelee. Hiko kitu mbona kama kinaeleweka, na mwenyewe sasa kufanya interview akazungumzia kuhusu issue ya kuku kula, yani mtu kula kuku na mayai yake, umeshanielewa. Yeah, kwa hiyo inaonekana kuna namna fulani hivi ambavyo inamuumiza, lakini asijali mdogo wangu Paula kwa sababu yeye ni star. Umeshanielewa? Ukiwa star hivyo vitu ni vitu vya kawaida sana. Umeshanielewa? Yeah. Usijali, wewe ni star, watu lazima watakuongelea kwa mazuri na kwa machafu, vumilia ndugu yangu. Lakini mwisho wa siku ikitokea Harmonize akasema nataka Kajala akirudi hapa na muoa, yani akasema Kajala akirudi hapa na muoa, Kajala anarudi.
Acha bwana ABI Kubanga.
Kajala anarudi kaka.
Yanawezekana.
Kajala anarudi. Yaani Kajala bado ana hofu tu ile kwamba nikienda kwa Hamo afu na mdisappoint mwanangu, wakati kule sina guarantee, yani sina uhakika kama nitakaa na Harmonize kwa muda mrefu, umeshanielewa? Yeah, kwa hiyo anakuwa yuko mguu nje mguu ndani. Lakini Kajala mama yetu kama tukimhakikishia ndoa anarudi.
Acha bwana. Wakati nimesikia Juma Lokole anasema amehatarisha penzi la Kajala na mpenzi wake ambaye yuko China baada ya kuona amekumbatiana na Harmonize.
Sasa mpenzi gani bana, kila siku mpenzi hatumuoni. Unajua nikwambie kitu. Juma anataka kutufanya watu kama wapumbavu. Sisi tunajua mastaa wengi bado wana mazingira yao mengine ambayo hatuyajui private. Asilimia kubwa tu ya mastaa. Kwa sababu hao ni mastaa ndio maana wanaficha, lakini hata kwa watu wa kawaida hivyo vitu vinatokea, umeshanielewa? Kwa hiyo yule star kwenye maisha yake ya ustar ndo hayo. Yuko na Hamo. Huyo mtu mwingine sasa tumjui. Sasa tulazimisha tu yuko na shemeji, yuko na shemeji wakati Kajala hajaolewa kaka.
Sasa.
Inaingia akilini sasa. Haingia akilini ya. Yaani kiukweli kabisa Kajala na Harmonize wanapendana. Huo ndio ukweli. Wanapendana ndugu yangu. Mwenyewe naona kabisa ni kuna mazingira na nyota yao mwanangu ni noma sana. Ndio maana tunapambana kila siku, wanaongea maneno ya ajabu ajabu na nini katika kutengeneza mazingira ile kapo isirudi, kwa sababu wanajua kabisa ile kapo ikirudi ni msiba.
Sasa.
Kila mtu anaogopa ile kapo.
Okay.
Umeshanielewa? Kila mtu anaogopa ile kapo kwa sababu kukiwepo ile kapo ina maana hakuna kitu ambacho kina trend tena. Hata kama kuna msanii anajifanya ndio mkubwa, akitoa ngoma wale wanaweza kaamua tunachukua boti tunaenda kuveshana pete. Hiyo ngoma imekufa.
Harmonize na Kajala ni the best trending.
Haijawahi kutokea mwanangu. Ndio maana unaona hata kina Lamata kina nani, wao ni masista zetu tunawaheshimu na nini, umeshanielewa? Wamekaa na Kajala muda mrefu na nini, wanajua homa ya Kajala iko wapi, ugonjwa wa Kajala wanajua uko wapi. Ya, wanajua. Kwa hiyo unaona kabisa ndugu yetu anateseka tu, lakini kutokana tu na maneno na nini na nini, umeshanielewa? Lakini kiukweli kabisa mtu ambaye anampenda kwanza, Kajala ni Mnyamwezi na Harmonize ni Mnyamwezi.
Sure. Anaendana.
Wanaendana. Uje Kajala pamoja na kwamba fresh labda na age fulani ambayo imesogea kidogo na nini, kwanza Kajala sio mkubwa.
Sasa.
Umeshanielewa? Simba tunatoka tuna wadada ambao wamemzidi hata Kajala. Umeshanielewa? Sema kwa sababu labda sio mastaa. Lakini tunatoka tuna watu.
Sasa shida
Lakini
ni kwamba kipindi ambacho Harmonize anaonyesha kukwaruzana na Kajala, nyinyi sasa watu wa karibu ndo mnamshambuliaga Kajala, mashabiki wanamshambulia, ndo shida.
Asele Spain, ile Spain unajua si Harmonize tunampenda sana. Kama mimi pia nina temper. Yaani kuna muda nikiona mtu anamdisappoint Harmonize kitu kinaniuma kweli. Yaani ukiachana na mambo haya ya entertainment na nini, kuna muda kitu kinaniuma kweli. Yaani huyu vipi mwanangu, mbona kama anataka kumfanya mwanangu wa give up, inakuwa inaniuma. Kwa hiyo unakuta na mimi naweza kumwataki mtu kwa haraka. Lakini baadaye nikikaa nikiangalia naona kawaida tu, unakuja una realize unaona hii kumbe kawaida tu, umeshanielewa? Yeah, unasahau mnaendelea tena mambo mengine. Kwa hiyo sawa, Kajala kuna muda tunamuignore na nini kutokana na yeye mwenyewe sometimes sisi anamuignore pia Bigi. Umeshaelewa? Kwa hiyo sisi tunaamua tuchangamshe game kiupande fulani, lakini mwisho wa siku tunatamani kapo ya Kajala na Harmonize. Huo ndio ukweli. Hakuna mwana Konde Gang yoyote ambaye atamani kapo ya Harmonize na Kajala, iwe meneja, iwe mfagiaji wa ndani, iwe kila mtu anatamani hiyo kapo.
Sasa.
Yeah.
Sasa nikawa najiuliza vipi kuhusiana na Abby Chams, atakuwa amependezwa kweli na ile swala akiwa kama shemeji yenu wa sasa?
Abby Chams ni shemeji yetu wa sasa, lakini haoneshi kama ni shemeji yetu. Sisi tunaona kaka. Sisi huwezi kutuambia kitu kwa sababu sisi kwanza ni watu wazima, umeshanielewa? Tunaona kwamba yes, Kajala na Harmonize, unaona kabisa hii ni couple iliyoshibana. Abigail Chams ana vigezo vyote vya kuwa na Harmonize. Anajua kuimba, tunampenda mtu ambaye anajua kuimba cha kwanza kabisa. Lakini pia ana look, ana muonekano fulani wa kijanja, ana elimu, umeshanielewa? Kwa hiyo ana vigezo vingi vya kuwa na Harmonize. Lakini Abigail Chams atuoneshi moja kwa moja ile in deep kwamba bana yeye mimi ndo shemeji.
Okay.
Kwa mfano, siku ile Zanzibar Bigi kamfuata pani anampa mkono design anakuwa kama na sita sita. Hicho kitu tu kwanza kwamba mashabiki wa Konde Gang wengi amewa disappoint, ajue kabisa. Kwa hiyo atafute namna ya kujisafisha kwa mashabiki wa Konde Gang. Tutamsupport kwa sababu tunamsupport Harmonize. Ya, tutaenda naye sawa kwa sababu tunaenda sawa na Harmonize. Lakini kuna kitu amekifanya ambacho mashabiki wengi wa Konde Gang kiliwatouch.
Sasa.
Unajua mwanangu, asikwambie mtu mapenzi ya kupenda kitu ni hatari sana. Ni hatari sana. Wewe kama unapenda Simba, hata babako kabisa aliyekuzaa akwambie bana wewe penda Yanga, huwezi kupenda Yanga.
Sorry.
Yeah. Huo ndio kweli. Kwa hiyo mwisho wa siku Abigail Chams yuko na Harmonize, atuoneshe. Usituoneshe tena kama unataka kumvimbia mtu wetu wakati tunajua si mtu wetu ndo anakupeleka.
Okay.
Hatutaki.
Uwe mkubwa usiwe mkubwa, uwe vipi usiwe vipi, lakini tunataka uoneshe kwamba real love, kwamba mimi jamaa nampenda na napenda maendeleo, hata kinafiki huko ndani sisi hatujui. Sasa kama kwenye kamera wanatukataa, huko ndani kukoje sasa? Si moto unawaka huko?
Sahihi.
Umeshaelewa? Basi kwenye kamera tudanganye basi, onesha kwamba uko love, unamwona big huyu hapo, una happy, una nini, unajua ile. Yeah.
Ila Marioo kidogo ameonyesha kuna namna, kwa sababu nimeona the way ambavyo mechi yake dhidi ya timu Lamata imekusanya takriban industry yote imeweza kusogea pale kwenye uwanja. Nimeona kina Zikina Hamisa Mobetto, kama hivyo Paula Kajala mwenyewe na Harmonize. Marioo kuna namna pia naye inawezekana ikawa na nguvu yake kuwakutanisha pia hawa.
Yani sasa hapo ndo tunapokoseaga, kwa sababu Marioo sawa ana timu na wale kwanza pia Marioo anayo hiyo nguvu, hatuwezi kukataa. Marioo si msanii mkubwa, kwani asiweze kumvuta Konde wakati ni mwana tunaona wanatoa madude kila siku pamoja. Kwa hiyo Marioo ana uwezo huo. Lakini watu wameenda kuangalia game. Sio kwamba wameenda kumwangalia Marioo. Hata kama Marioo asingekuwepo, watu wangeenda kuangalia game. Kwa sababu ni game ambayo watu wameiandaa. Umeshaelewa? Ukisema hivyo maana yake unawavunjia heshima wale mastaa wengine kwamba watu wameenda hapa wamemfuata Marioo. Hapana. Au watu pale wanapoenda wanafikiri wanamfuata Harmonize peke yake. Hapana, ni yale mashindano yashakuwa yana mvuto, kwa sababu yale mashindano yana Harmonize, yale mashindano yana Marioo, yale mashindano yana nani. Kwa hiyo tayari yana mvuto. Umeshaelewa? Yeah. Kwa hiyo ile ni mechi ambayo ina mvuto. Lamata pia ana watu. Umeshaelewa? Harmonize inaweza kutameenda pale kwa sababu ya Lamata. Pia inawezekana. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo bwana, ikitokea Harmonize anasema sasa niko kwa ajili ya kuoa, Abby Chams pembeni, Kajala ndani.
Yeah. Good. Hamna shida yoyote. Kwa sababu si mimi nakwambia ukweli, mimi ni shabiki wa Harmonize kindakindaki kabisa. Umeshanielewa? Sio kwamba hakuna mtu ambaye amenizidi, kuna watu ambao wanampenda Harmonize inawezekana kuzidi hata mimi. Lakini mimi nampenda Harmonize na namfuatilia. Umeshanielewa? Sasa nikimfuatilia kuna vitu huwa naviona ambavyo hata mashabiki wenzangu wengine wanaweza wasivione. Naanza kuwafungua mimi. Kiukweli kwa upande wangu mimi Abigail Chams nikimwangalia ni dada mzuri, ana vigezo vya kuwa na Harmonize, lakini hatuoneshi. Umeshanielewa? Hatuoneshi. Wewe mwenyewe unajua bana mambo ya love, kuna vitu unatakiwa utuoneshe. Tujue kwamba yes, tuko pamoja na wewe. Yeah, sasa tuoneshe Abigail, shemeji yetu anatakiwa utuoneshe, bado hatujaridhika. Utuoneshe.
Sawa sawa. Me too, pamoja na furaha yangu ni wewe, mpaka sasa hivi kila sehemu ni wao.
Hatari, hatari. Hatari sana, hatari sana, hatari sana. Je, kutokea hivyo vitu. Mimi kuna muda ndio maana nasema Harmonize namuonaga kama jini bro. Yaani kuna vitu anavifanya sio vitu vya kawaida. Mwaka jana akatoa ngoma zaidi ya 40. Sio story. Albamu ya mama tumeisikia ina ngoma 10 na kitu. Umeshanielewa? Bado akaja akaachia Yanga Yanga Bingwa, akaja akaachia sijui Sherehe, akaja akaachia You Better Go, ameachia mangoma mfululizo. Umeshanielewa? Ujana sijui nini, umeelewa? Na kuna ngoma humo ameziachia kama bonus, ambazo hizo ngoma alizoziachia kama bonus msanii mwingine akizipata ni hit. Tumepindua tu mwaka, ameachia mawe mawili. Hivyo wewe mtu unamwona mtu wa aina gani? Ambapo kuna wasanii mwaka jana hawajafikisha hata nyimbo 5. Na mwaka huu mpaka sasa hivi hawajatoa nyimbo. Kwanza wanamuogopa Harmonize. Harmonize yuko juu pale sasa hivi, unaenda kumtoaje mwanangu? Kwa sababu ile ngoma furaha imeiti kote kote. Ila ukiangalia Me Too ndani hapa bado kidogo kuna vitu havijaenda sawa. Lakini nje mitundo inakimbiza vibaya sana. Kwa sababu zile ngoma ukiangalia simu unaliona mwenye dubwana fulani international kabisa, mtu yote anasikiliza anacheza na nini.
Level za Grammy tunasema.
Level fulani za Grammy yani ya. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona kabisa kwamba Harmonize bana ana uwezo mkubwa kwenye masuala ya muziki, kuandika, kufanya nini, kufanya. Tushamzoea hivyo vitu. Umeshaelewa? Sadala akatoa ngoma mbili hapa hazijaenda kokote. Sasa sijui watu wanataka Harmonize afanye kitu gani ili waamini kwamba da Harmonize sasa hivi ndio msanii namba 1 Tanzania. Sijui watu wanataka afanye kitu gani. Sasa kila kitu ashafanya.
Ndio.
Kila kitu.
Basi bwana, mimi nafikiri tukaandae mambo ya iftar ndugu yangu Abi Kubanga, shukrani sana.
Haina noma mwanangu, mameni unyama imeisha mwanangu.
Imeisha hiyo. Basi mimi naitwa Mama Nakini Bongo 24, till next time. Ciao.